Alright guys, welcome back to this channel. If politics is all what you love, then you are in the right channel. Please go ahead, subscribe, comment, share, and even like these videos. Thank you for the 400 subscribers. Let's get it rolling. Now, Kipchumba Murkomen through Nelson Havi is now facing a heavy blow from Joyce Waithera for a broken spine. The lady goes ahead and narrates how she is now living with disabilities despite the fact that she was born normal. And this all started when she visited the office of the CS Interior Kipchumba Murkomen and was pushed hard to the ground. Now, she was a campaigner for Kenya Kwanza, and even she went ahead and produced a song for the Kenya Kwanza team. And when the president asked the people if they had issues with the CSs, the woman went ahead and wrote her petitions. And she presented the petitions in the parliament. And she goes ahead and says that her petitions hasn't been done anything. When she tries to find the justice and the case to be solved, the people are telling her that right now Kipchumba Murkomen is the boss and you can have nothing to say about that case. The woman says that she is living right now in a huge debt, and that was the hospital bill of around 200,000 Kenyan shillings. She is now in a wheelchair, and more of it, anasema anafungwa pampers right now. I am going to attach that video.
Ilikuwa tarehe 5. Mimi naitwa Joyce Sami na mimi nilikuwa kampeni wa Ruto na nikamtolea mpaka ngoma inaitwa Kenya Kwanza. Mimi nikaenda wakati ule alikuwa anatoa manifesto yake, nikaenda kwa ofisi ya kuongea ni shida, nikaenda kwa ofisi ya Ngong.
Sema tu shida.
Sasa shida yangu mimi nilivunjwa spine na Murkomen na anajua history. Na wakati tuliambiwa mawaziri, historia yangu iko bunge. Wakati mawaziri tuliambiwa tutoe complaint zetu, niliandika.
Mama, Alikuvunja namna gani?
Alinishika akaniangusha chini.
Yeye mwenyewe?
Yes, ni kitu inajulikana, na kama nasema uongo, wakati tuliambiwa mwenye ako na malalamishi na mawaziri, nilipeleka hiyo petition yangu iko bunge na USB yangu iko bunge, na nikapewa barua na niko na ikawekwa muhuri ya kwamba Murkomen ataulizwa. Wakati Murkomen alifika, hiyo kesi kakanyagiwa chini. Niko na makaratasi yote.
Haya, sasa sikiza. Nataka uongee na President Dr.
Naam.
William Samoei Ruto, umwambie jina lako na unataka nini kuhusu waziri wako.
Mimi naitwa Joyce Sami. Mimi ni mama msanii vile mimi nilipendezwa na sera zake na nikamfanyia kampeni hadi nikamtolea ngoma inaitwa Kenya Kwanza. Lakini ile nikiwa ofisi ya Ngong, Murkomen akanivunja spine na nikapelekwa nikalazwa Kenyatta. Ninadaiwa 209,000, nikapewa wheelchair na nilikuwa nimelazwa ward 6C. Nimejaribu kupata haki yangu kila mahali nikienda naambiwa ati Murkomen ni rais, nani ni askari yupi atahusika na hiyo kesi? Nimekosa haki yangu. Mimi nafungwa pampers. Mimi natembea na wheelchair, iko hata kwa nyumba. Ninadaiwa 209,000 Kenyatta.
Haya, sawa.
Na ni Murkomen. Hiyo story yote imekanyagiwa chini. Nikaandika kwa petition yangu iko bunge, wakaweka muhuri, niko naye hata kwa nyumba, naweza ileta saa hii.
Haya, nitakupatia namba yangu.
Hiyo story mimi nimeteseka.
Petition.
Nimeteseka.
Malalamishi yako nitaenda kuwakilisha kwa mtandao. Dr. William Samoei Ruto asikie.
Ajue, hajai jua hii story.
Na Kipchumba Murkomen.
Ajue, Yes.
Sawa, sawa. Haya, nimemaliza kazi yako. Asante.
Asante.
Thank you and have a blessed Merry Christmas. Until the very next time. Bye bye.